Unawezaje kutofautisha sasa hapa ni kumtusi rais na hapa ni kumkosoa pengine kwa uamuzi ama njia anayoichukua?
Na hilo ndio jambo linalowasumbua watu wengi. Unajua, sasa hivi tuko kwenye mfumo wa siasa za mfumo wa vyama vingi, na tulitegemea tuwe tumeshatoka kwenye ile transition period, tumeshakomaa, lakini ilivyo bahati mbaya mpaka leo Watanzania hatujafikia kuwa na ukomavu wa siasa za vyama vingi zinavyoendeshwa, na hii wakati mwingine inaathirika kutokana na tamaduni, mila na silika zetu tulionayo Watanzania, wa kuelewa wakati gani tunatukana. Iko mpaka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Unaweza kuzungumza ukaambiwa hii ni sedition, umefanya uchochezi, unaifitini serikali na watu, unamfitini kiongozi na watu, kwa sababu umekosoa yanayofanywa na serikali, kwa sababu umekosoa yanayofanywa na kiongozi. Sasa ni wakati gani unakosoa? Wakati gani unashauri? Wakati gani unakashifu na kutukana? Wanatazama na toni yako. Kuna watu wameumbwa wao wakiongea ni makelele, kama vile wamekasirika. Kwa hivyo unasema yule ali lose temper, yule alikuwa anatukana. Kuna mwingine very politely anaweza kumzungumza kiongozi tena kwa maneno makubwa. Kwa hivyo wakati mwingine tunatafsiri ni kukosoa, kukejeli, kukashifu, kutukana kwa kutegemea na aliyesema. Ukionekana una upinzani na mtu ukisema, manake always wewe unachukuliwa uko negative. Wakati maneno yale yale anaweza kuyasema mtu wa ndani akachukuliwa ni kawaida.
Kwa hiyo hayo uliyokutana nayo au ambayo yanasemwa ni matusi ama ukosoaji,
Mimi naweza kusema hivi, yakisemwa na watu ambao wako pembeni ya rais, kwa maana ya kwamba kwenye mtazamo tofauti na rais, kwa maana ya upinzani, wanaweza kuwa wanamkosoa, wanaweza wanasema vile kwa sababu hawaridhishwi.
kwa maana ya upinzani?
Leo ukisikia kampeni za viongozi wa Kenya, ukasikia yule rais wa wavuta bangi yule anavyoongea, kama ni Tanzania ingekuwa tayari hata na laana ameshashushiwa. Ukiona duniani huko watu wanavyotengeneza vinyago, kwa mfano Trump alivyokuwa akimtengenezea vinyago vyake, ambavyo wakati mwingine vile kile kinyago tu anatengenezwa katika sura ya mwanamke mwenye maumbile makubwa, anatengenezwa katika sura ya mwanamke mwenye hivi, anatengenezwa katika sura ya mtu kama shetani monster fulani hivi, utasemaje je hapa? Lakini ni kukua kwa demokrasia kwa wenzetu, kwamba hata yule anayefanyiwa vile, kuna wakati hapo Kenya tu kuna wale watu wanaowaiga viongozi wanavyoongea, anakuja kwenye ukumbi, viongozi wanakuja, jamaa anafanya kazi ya kumuigiza. Tena wakati mwingine yule kiongozi ndio anacheka mpaka anakuanguka na fedha kutoa, kwamba amefurahia yule kuigizwa. Hapa petu ukija ukiigiza sasa hivi mama anavyoongea, unaweza ukaonekana unamkejeli.
Sasa ni nani wanaomtukana rais?
Mimi kujibu itakuwa ni ngumu nani wanaomtukana rais, kwa sababu sijabahatika kuwaona. Lakini aliyesema, mimi mwanzo niliuliza swala moja, aliposema palikuwa ni pahala sahihi, kwa sababu kuna taarifa ukizitoa zinaleta mkanganyiko katika jamii. Watu sasa wanaanza kutazama kwa vidole, na bahati mbaya kuna watu kwa sababu tu ya mtazamo wao na watu wanaweza kuonyesha vidole ndio yule, kwa sababu umetupa jiwe kizani.
Kwa hiyo inawezekana taarifa amezipata kwa wananchi.
Inawezekana, kwa sababu wananchi unajua wana sifa nyingi. Kuna vitu huku viongozi wanaweza wasivione, wananchi wa kawaida wakaviona.
Wewe ni mjuvi wa siasa, umewahi kukutana na hayo yanaitwa matusi au kumtusi kiongozi wa nchi?
Mara nyingi kiongozi wa nchi anatukana namna gani?
Nasema kwamba hayo yanayosemwa kwamba kuna watu wanamtusi, wewe umekutana nayo kwamba ni kweli kuna watu wanamtusi?
Binafsi yangu sijawahi.
Unajua Sio kwamba Kikosi Kazi ni wabishi na hatupendi kujifunza, tunapenda. Kama hapa nilikuwa namsikiliza huyu jamaa, nilikuwa nataka kujifunza kwenye haya mahojiano, nijue matusi ni yapi, yani utofauti wa kutukana na kukosoa ni upi. Vile ambavyo nakuta anasema kwamba nyie mnamtukana rais, mara na hamumpendi rais. Kwa nilikuwa nasikiliza, nilikuwa nataka nijifunze ili likiwepo tusi niache, na nikiona kama kuna mahali ambapo naona nimeonewa, kuna maneno niliongea au baba yangu Mbarikiwa kaongea na hapa wakaelekeza kabisa kwamba hapa ni tusi hivi, basi na sisi tumwambie mzee haya ni matusi, kumbe kisheria uache. Lakini nakuta mwanzo mpaka mwisho, na kinachonishangaza mpaka hapa wanamuoji huyu mzee Miraji anasema kwamba hajawahi ona mtu ambaye anamtukana rais. Hiyo imenishangaza sana. Sema hata Mbarikiwa, mbona mtandaoni wao wanasema kwamba anamtukana rais? Soma komenti za watu, wewe unatakiwa uende jela, unamtukana rais. Jamani, onyesheni tusi. Unamtukana rais, rais wetu, unatukana viongozi, unatukana serikali, onyeshe tusi. Je, ni ile toni anayotumia au ni kule kukosoa kwake anavyokuwa anakosoa, mwenendo ambao anaona huu sio sahihi, huu ni uonevu, au ni vile ambavyo anakuwa hasifii kila kitu. Hayo ndo matusi. Sasa nikaa namsikiliza mzee hapa, nikaa nataka nione labda atasema hata kwa mfano labda mchungaji yule aliyetoka gerezani, si unamsikia? Nilijua ataongea hivyo. Au kama Mbarikiwa vile, kama vile Mbarikiwa alivyotukana tusi kama hivi. Nilikuwa nategemea nitasikia hivyo, lakini sijaona. Na yeye Miraji, mkomavu wa siasa nchini, anakuambia kwamba hajawahi ona mtu anamtukana Mheshimiwa Rais. Lakini nakutana na vijana wanakuambia kwamba tutawapoteza wale ambao wanakuwa wanatukana watendaji kazi. Sasa mbona hiyo hata mimi sijawahi ona mtu akitukana. Wanaokosoa tunaokosoa, hata mimi nimo. Sababu siwezi nikasifia kila kitu. Wanaokosoa, tunaokosoa tupo, ambao hatukubaliani na kila kitu, wanaye kile ambacho tunaona watu wanaumia tunasema ndio, hapana. Kwa hiyo kama kukosoa ni matusi, ameelezea hapo nchi za wenzetu kwamba unaona namna ambavyo unakuta mtu anamwigiza rais na rais anakuwa anafurahia, anaenda anatoa na fedha, lakini huku nchini kwetu ukijaribu kufanya hivyo, basi litakalo kupata atajua Mungu tu na shetani kule walikokupotezea. Lakini ameongelea, ukiona nchi za wenzetu zilizoendelea kabisa, kwamba ukiangalia Trump alivyokuwa anachorwa, sijui anachorwa ana umbile la kike na makalio makubwa. Sasa hapa ujaribu hivyo, basi kitakachokupata Mungu ndiye anayejua. Nimejifunza sana, lakini na nimeangalia sana, ila sijaona tusi, sijaona nini maana matusi zaidi ya yote nasemekana kukosoa toni inayokosolea, au ukiwa ni mtu ambaye unapinga mambo ambayo unakuwa ukubaliani nayo, kile ambacho labda wakubwa wamepanga hivi na unapinga, hayo ndo yanayoonekana matusi. Na katika kuangalia kitu nilichonoti ni kwamba nchi yetu ni kati ya nchi ambazo Hazina demokrasia, lakini nchi zenye demokrasia, ameelezea yule rais mvuta bangi wa Kenya kwamba kukutana na yule unaweza ukamlaani kabisa kwa namna ambavyo anakuwa anaongea. Wenzetu ukikuta wa Kenya unakuta ukiambiwa matusi, yani unakuta anamtukana rais mpaka matusi ya nguoni, mpaka wewe unaumia. Lakini sisi kukukosoa na kutaka kurekebisha kwamba jamani, hiki sio sawa, hayo ndio anaitwa matusi. Waliotunga msemo wa dunia simama nishuke, sijui waliwaza nini, wanajua wenyewe.